So niliwapeleka hospitali na walitibiwa na anasema unatufeva.
Hawa watoto si umewapeleka hospitali? Si uligharamika, si uligharamika, si uligharamika.
Niligharamika, niligharamika.
Mama,
Na mimi si nilingharamika kukuja kwenu na wamekuwa wakikula.
Wakati tuliongea kwa simu ulisema nini ukiwa na msichana wako?
Nilikwambia
Utakujia pesa na msichana wako, wewe ndio ulijua unakujia aje.
lakini sasa hiyo inatokanga hapo. Hiyo pesa yenye unanitumia
Nataka pesa yangu.
Sasa kwa na namheshimu tu na anaheshimu mtoto kwa sababu ameamua kubadilika.
Daktari, please usifanyie mama yangu hiyo kitu ulinifanyia jana.
Angekuwa hajabadilika ningemfanyia kitu.
Wacha tu nimuongelesha, atakubali.
ni kitu gani hiyo unafanyia watu?
Ma'am, please. Ma'am, please, unisikie ma'am.
Ah ah.
Tafadhali,
Ah ah
Ma'am,
tafadhali,
ah ah ah.
please.
tafadhali.
Ma'am, nataka
Toa pesa yangu.
Nimekwambia leo
utufanyie.
Hapana.
nikinyamaza, tafadhali, tafadhali, nikinyamaza.
Yeah.
Ma'am, mi naenda.
Mama, nikinyamaza
Mi naenda.
Ah ah. Ah ah,
Ah,
Tulia.
Lorin.
mi naenda.
utatamani niongee, lakini sitaongea.
Mi
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Betty.
Unaitwa Betty. Wewe unaitwa?
Eh. Naitwa Mary.
Mary. Hebu amka.
Akituleta huku alituambia alikuwa anatupeleka Dubai kazi. But tukifika hapa, venye tu tulikuwa tunaongea na yeye, alituulizia kama tumesikia history ya kuuza kidney.
Hello guys, manze, welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys man. So guys, unajua mnakumbuka mama ya Rolini ilikuwa warudishe pesa, wape mama ya Betty na Mary, si ndio? So kwanza wacha nianze kuwasalimia. Uko aje?
Niko poa.
Uko poa?
Eh.
Uko aje Betty?
Niko poa.
Uko poa?
Yeah.
Uko aje?
Niko poa.
Bado naona macho iko red, hujapona bado, si ndio?
Yeah.
Usijali, utapona. Daktari uko aje?
Niko salama, nashukuru Mungu.
Uko salama? Nashukuru Mungu.
Ndio, ndio, ndio.
Ah, hivyo ni vizuri. Uko aje Rolini?
niko poa.
Uko poa?
Mm.
Haya. Uko fiti?
Mimi niko poa sana.
Wewe ni yule kichwa ngumu.
Ai.
Huambiwangi kitu, si ndio?
Ai.
Si ndio?
Unauliza?
Yeah. So,
Kunidaidai hivi venye anataka. Pesa hakuna. Ah.
Sasa tunaona bado huyu haja travel na alikuwa amesema sijui anaenda kwa sister yake apeleka hao wasichana huko akawabaia nguo, sijui ukapeleka pia huyu OC na wamekuja leo sasa wanataka mmalizane na yeye alafu wapeleke watoto nyumbani.
Hizo sio shida zangu. Ningetembea hadi miguu.
Unaona? Haki itendeke. Na ukasema huwezi rudisha pesa hata tukileta daktari.
Kosa pesa yao hainihusu.
Eh?
Wangeenda tu hata watembee mguu. Bora wafike kwao. Si alipata wasichana wake.
Watatembea anje ushago.
So sawa.
Hainihusu.
Naona uliwabaia hadi nguo. Umefanya vizuri.
Niliwabaia nguo, niliwapeleka kwa aunti yao, nikawabaia nguo, wakaoga, nikawapeleka hosi, wakatibiwa.
Kaoga.
Sahii wako afadhali. Sasa kwa naomba mi chenye naomba tu ni pesa zangu. Mi nikipewa pesa zangu nitakuwa sawa.
Wewe uko sawa.
Pesa zako unapewa na nani?
Sawa sawa, nimeshukuru sana kwa wakati wenu na nimeshukuru pia kwa kuja na kuba, nashukuru sana.
Sawa. So
So kitu ya kwanza ambayo nilikuwa nimepea direction, nilikuwa nimeambia msichana kwanza alete simu za wasichana. Unaitwa Lorin. Kuna simu za wasichana ulikuwa umebaki nazo.
Mm.
Ulikuwa umeambiwa ulete simu, umeleta simu zao ziko wapi?
Mm. Eh, ndio hizi.
Sawa, wapatie kwanza alafu ndio tuanze kuongelea hapo.
Wape.
Pole.
Ameomba msamaha, umemsamea?
Tumemsamea.
Umemsamea?
Yeah.
Oh. Sawa. Si mwana umekusamea?
Na nimeshukuru umenisamea. Usilie.
Sasa unaomba msamaha ya kazi gani?
Mi nimekasirika sana.
Kazi gani unawapatia simu ati unaomba msamaha?
Ma'am, please. Ma'am, please. Jaribu tu kuunderstand, ma'am.
Ai, hapo hakuna msamaha unafaa kuomba.
Ma'am,
Ndio, ndio.
Si unawapea
understand.
Sasa maadesi ukwe
simu zao kama ni simu.
Ma'am, chill.
utulie. Mbona uko na kiburi?
Tulia, ma'am.
Nasikia vibaya vile
Tulia.
Hata kichwa ngumu.
anawarudishia simu.
So
Tulia ma'am. Hujui kenye
Daktari unasemaje?
kitu ya kwanza ambayo nilikujia hapa, nimekujia vitu mbili peke yake na nataka mnisikilize kwa umakini.
nilipitia jana.
Kitu ya kwanza, kuna pesa ambayo Mama Lorin alikuwa ameomba huyu mama 200,000. Alikuwa amesema amedanganya akidanganya atapeleka watoto wapi? Huko ng'ambo Dubai.
Uko Dubai.
Na hizo pesa nataka zirudishwe leo leo nikiwa hapa, na nimekuja kuwa kama shahidi. Mimi sijakuja ile kufanya kitu mbaya, nimekuja tu leo mimi, in fact inafaa nikuwe huko nyuma. Mimi ni shahidi tu nijione. Kitu ya pili, huyu msichana kuna biashara alikuwa akifanya na mama yake ya kuuza hii viungo ya mwili.
Kidney.
Lakini msichana vile discipline ambayo nilipea kidogo tu, nilionjesha kidogo nimeona ni kubadilika amebadilika. Lakini nimeona mama bado ndio ana roho nzito, na pia nilikuwa nataka leo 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 hiyo mambo aachane nayo. Sasa hiyo ni vitu mbili nimekujia hapa. So hiyo vitu mbili zikiisha mimi naenda. Kama zijaisha mimi siwezi toka hapa.
Na imagine Daktari, huyu mama alikuwa ameuza shamba na ng'ombe yake, ndio hiyo pesa ikajaa, akapea hawa eti wanapeleka watoto Dubai, kumbe wanaenda kudanganya watoto watoe kidney. So unajua hiyo ni mbaya.
Yaani mpaka anauza shamba.
Yeah, waliuza shamba 150,000 na ukasema na 50,000 mkauza ng'ombe.
Ng'ombe ile ya kukamua.
Hata mimi nilitumia gharama kuenda kwa kuendea wao wasichana wake.
But sasa wewe hakuna kitu uliwasaidia. Ulikuwa unataka kuenda kuharibu.
Hata kama sikuwasaidia, siwezi kuwapatia pesa yote. Hata wao walipe hiyo gharama.
So mama, so mama,
Pesa yangu utatoa. Mama Lorin, pesa yangu utatoa yote.
Sitoi.
Wacha vile uko na hiyo mang'aa, utatoa pesa.
Pesa. Mam, toa tu pesa.
Ah, siwezi. Siwezi toa hiyo pesa.
Mimi nataka hii mambo yote ishe hapa.
Wewe ukuona ile mafuta tulitumia kuenda huko?
Najua mam, mi najua, naelewa kila kitu.
Na kwa nini unakubali hivyo rahisi ati tuwarudishie?
Na nakubali sababu ya kenye niliona jana,
Hapana.
So mama, mama, acha magombano mengi hapa.
hakuna haja.
Nilikuwa nimesema unajua wewe hujanielewa. Si ati tu ukitoa 200,000 utakuwa tumemalizana. Hiyo nimekuambia toa kwanza tu ndio tuanzie hapo kuongea.
Mbona umeanza kuwapendelea?
Mimi sipendelee mtu. Sipendelee mtu kwa sababu
Mbona hajakuwekea interest? Watoto nilipeleka hospitali.
Interest ya kazi gani? Si wamekuwa wakikula?
Watoto nilipeleka
wachana interest.
Kula wapi?
hospitali.
Mama, nikuulize swali.
Hiyo yenye walikuwa wanakula ni chakula.
Mama, nikuulize swali.
Wangekuwa wako wanakula angekufa.
Niulize daktari.
Si umesema uliwapeleka hospitali?
So niliwapeleka hospitali na walitibiwa.
Watoto si umewapeleka hospitali? Si uligharamika? Si uligharamika?
Na anasema unatufeva.
Si uligharamika?
Niligharamika.
Si uligharamika?
Niligharamika.
Mama,
Na mimi si niligharamika kukuja kwenu. Na wamekuwa wakikula.
Wakati tuliongea kwa simu ulisema nini ukiwa na msichana wako?
Nilikwambia.
Utakujia pesa na msichana wako, wewe ndio ulijua unakujia aje.
Lakini sasa hiyo inatokanga hapo. Hiyo pesa yenye unanitumia.
Nataka pesa yangu.
Sasa nataka hivi juu hao wamerudishiwa simu zao, si ndio? Na sitaki nyinyi muendelee kuchoka sana, sawa? Nataka muende huko mkae, mngoje mama yenu.
Sawa.
Mambo ikikuwa sawa, akipewa pesa awapeleke nyumbani, sawa? Sawa.
Quick recovery Mary, upone.
Mimi nafurahia kuona watoto wangu na
Wanapona nini?
Wacha wapone mam, mi sitaki kufuatana na kesi zenye mimi sitaki.
Wewe huoni vile mama yake ako na kierere ya kunidai pesa yenye hakuna.
Mam, sitaki kesi, sitaki kesi.
Utatoa pesa mama.
Ananiitisha ati ngiri 200 na yeye haoni nilitumia gharama kukuja kwake.
Mam, tulia tulipe pesa
Utatoa pesa.
Hakuna pesa natoa.
wenyewe.
Sicheki na wewe.
Dawa ya deni ni
Siwezi.
Daktari.
kulipa.
So mama, tuanzie hapo kwanza. Nataka tuanzie hapo.
Niambie daktari, juu niko na uchungu.
Vile umewapeleka hospitali uligharamika pesa ngapi?
Niliwapeleka hospitali.
Uligharamika pesa ngapi?
Niliwapeleka hospitali nini?
Niligharamika 8,600.
8,600.
Ndio.
So mama anataka shilingi 200,000, 8,600. Hata sasa hiyo
Mimi siwezi, siwezi,
Wewe ndio umeleta hiyo kierere, ndio hiyo
Mam, dawa ya deni ni
siwezi,
shida ikaingia.
kulipa. Dawa ya
Mimi nilikuwa nakuomba
siwezi.
deni ni kulipa mam.
pesa ngapi?
Mimi sitaki ufanyiwe kenye nilifanyiwa.
Lakini mi sikatai kulipa, lakini nalipa nusu.
Nilikuwa
Mam, listen.
Nalipa nusu.
nakuomba elfu mia ngapi?
Mam, sikia.
Hebu tulia.
Lorin, wacha kuingiana na hawa watu.
Mam, sikia.
Si usikie kenye mtoto wako anakuambia.
Pesa za wenyewe tuende tufanye kazi zetu kwa amani.
Mtoto wako amenyenyekea.
Wewe nawe umeingiana na hawa watu
Mbona wewe unakuwa mang'aa?
Mam, please, mimi sitaki ufanyiwe kenye nilifanyiwa.
aje? Yaani saa hii umeshaanza kuniruka.
Mam. Mam, please. Wewe ungekuwa jana mahali nilifanyiwa.
Umeleta shida mpaka daktari akaniuliza niligharamika pesa ngapi. Nilianza kukuomba 200,000. Saa hii unaona sasa daktari, leta
Hata kama wewe na daktari hamuoni hiyo yangu.
Mama, hadi hizo
200,000, 800,
Nyinyi mnaona yenu.
investment zingine zinakutosha ufanye.
2000, 8600.
Sasa hebu ngoja sasa niwaulize. We tulia.
Hizo ndio pesa nataka.
Wewe yako ni ya kazi gani?
Si ni ya mafuta yenye nilienda.
Aya, ulienda hiyo mafuta, si ndio? Ulisaidia watoto?
Hata kama sikuwasaidia nilitumia gharama.
Sasa hiyo hakuna kitu nasema.
Hakuna.
Daktari, vitu kama hizo we don't entertain.
Ndio. Hiyo ni madharau.
Mna wamekuwa wakikula.
Hii ni
Hiyo ni madharau.
Hiyo ni madharau.
madharau sana.
Madharau inatokea wapi?
Hiyo ni madharau.
Kwanza nyinyi ndio mnanidharau.
Mam, lipa pesa tuende. Mimi mam,
Nyinyi ndio mnanidharau.
Lipa pesa yangu.
niko na headache hadi mam, hujui kenye
Siwezi kubali. Siwezi kubali.
Unajua
nilipitia jana mam,
Kwanza niko na uchungu sana.
unajua
mi am sick.
Sikia.
ni vibaya kufanyia mtu mkubwa
Wewe wacha kusikiza maneno ya hawa watu.
I'm sick mam,
kitu mbele ya
Hebu tulia.
mi nafaa hata kwenda hosi, niko na
mtoto yake.
Daktari unasemaje?
stress sana.
Naheshimu, unajua naogopa kumfanyia kitu kwa sababu juu ya ako na mtoto hapa.
Ni kitu gani wewe unafanya?
Niko na namheshimu tu. Na naheshimu mtoto kwa sababu ameamua kubadilika.
Daktari please, usifanyie mama yangu hiyo kitu ulinifanyia jana, wacha tu nimuongeleshe atakubali.
Angekuwa hajabadilika ningemfanyia kitu.
Ni kitu gani hiyo unafanyia watu?
Mam please. Mam please, unisikie mam.
Ah ah.
Tafadhali,
Ah ah
Mam
tafadhali,
ah ah.
please.
tafadhali.
Mam, nataka
Toa pesa yangu.
Nimekwambia leo sikuwa
Hapana,
utufanyiwe vitu
nimekuja
hakuna pesa
mbaya.
kufanya kitu. Sasa
Pesa
nawapea.
nilikuwa
Mam
utanipea.
nimekwambia.
please.
Haya,
Sitoki hapa bila
Leo
ukubali basi
cash.
nilikuwa nimekuja kukaa nyuma nijione.
nikupee pesa nusu.
Siwezi.
Uchukue nusu.
Ujione sasa, umeona bado kiburi iko daktari.
Siwezi. Nataka pesa yangu.
Eh?
Mam tulia.
Hapana. Na nyinyi kwanza mkiendelea hivyo mimi nitatoka kwa hii mkutano yenu.
Mam relax. Aki mam, mimi sitaki kupiga nduru hapa.
Huwezi toka.
Mimi unajua unanichanganya mama hadi unisikii.
Mpaka ukubali nikupee hiyo pesa.
Na unasemanga unanipenda na unisikii.
Hapana, nataka pesa yangu.
Nakupenda lakini unaongea vitu zenye hapana, hapana, hapana.
Unisikii mam, hadi unanifanya nikue.
Unajua chenye nasema kuna kiburi.
Sasa tunapishana hapa mam, kweli.
Kwanza leo hata hujawahi nifika hapo, umenifika leo.
Chenye nasema kuna kiburi mama.
Hapana mam.
Huyu mama kuna shilingi elfu karibu nusu milioni kwa nini? Kwa account.
Kwa account. Oh.
Lakini kutoa shilingi 200,000 imeshindikana.
Ni venye nataka hata mimi nirudishiwe gharama yangu.
Mam tulia.
Sasa wewe gharama ni ya kazi gani?
Mam tulia.
Hiyo yenye nilitumia.
Mam, tupeane pesa za wenyewe tuishi kwa amani kwetu.
Hapana. Hapana, hapana.
Hakuna haja tushinde na tuna serve kesi mingi hapa.
Mbona unajitakia shida?
Shida gani?
Mbona wewe unajitakia shida?
Shida gani?
Mtoto wako ashanyenyekea, unajitakia shida kwa nini
Mam, maliza tuende.
Hakuna shida.
wewe?
Hakuna shida.
Please, mam usikii nini mam?
Pesa niko nayo
Lakini huyu
Ah.
lakini siwezi wapea.
mama ako na kiburi sana.
Nini?
Mama, unajua
Unajua wewe ni mama na si vizuri pia.
Ona sasa kweli.
Lorin, hata unisikize sijui ni kwa nini.
Hapana, unisikie hata mimi leo
Sijui hawa watu wamekufanyia nini leo.
Wewe si umehamia kwa ajili ya biashara.
Mimi nafanya kazi zingine.
Hawa watu wamekufanyia nini Lorin leo?
Mom, please, mimi sitaki
Ni discipline alipewa ndio maana. Daktari unasema aje?
Huyu mama nimfanyie nini huyu mama? We Lorin,
Mom, please.
Ah, ah.
Lorin, nakupea last warning, ongea na mama yako tafadhali.
Wewe wachana na hawa watu. Wacha, wacha.
Sitaki kumfanyia kitu mbaya hapa sasa hivi.
Sasa mam ndo asikii kweli, mimi nitafanya nini? Mama,
Sitaki kumfanyia kitu mbaya
Nipe pesa.
ungekuwa jana uone mahali
kwa sababu hii ni madharau. Pesa ako nazo na
Nipe pesa.
Wewe mama usiniletee.
amekataa kupeana.
Nipe pesa.
Wewe mama usinichoshe.
Daktari.
Mom, please.
Nimekwambia nakupea pesa nusu.
Acha mimi najua password yako nilipe pesa za wenyewe.
Ah ah. Ah ah, siwezi, siwezi.
Mam, leta nilipe.
Siwezi.
Mam, leta nilipe.
Sasa unataka kufanyiwa kitu mbaya?
Hakuna kitu daktari anaweza nifanyia mimi.
Oh, hakuna kitu unaweza fanyiwa.
Nini? Anaweza nifanyia nini?
Mam, mimi sitaki nione ukifanya
Unajua
Daktari, ongea na huyu mama akubali hiyo pesa nakwambia nusu.
hizo vitu. Mimi naweza toka niende.
Tafadhali usione.
Mimi sijakataa na pesa yake.
Mam, please.
Lakini akubali nimpee 100.
Unajua wanaona mimi ni kama mzee.
Mam, please, na unajua dada
Sasa
Hebu tulia.
kangejua hii maneno
Daktari unasema aje?
wanaona mimi ni kama mzee, sasa wananichukulia hivi hivi.
nitamsema dada, nitamsema kwa dada.
Hata dadi asikie hiyo maneno hawezi kubali.
Alafu pia anaona ni kama ako na pesa mingi kwa account.
Nitamsema tu kwa dada. Afadhali unajua dada pesa
Tafadhali.
Ataona hata unaongea vitu haziendi.
Umenichokesha na nataka pesa zangu.
Sasa sikia. Daktari, hiyo pesa nani ako nayo? Ni baba ya huyu Lorin?
Mama ako na pesa kwa account.
Ako na pesa kwa account.
Ako kwa account saizi. Chenye anafaa afanye, anafaa
Si unasikia ako na pesa?
Mama ako na
achukue simu yake.
Si unasikia hata
pesa, si eti hana
Anafaa
mtoto
pesa.
Kenye anafaa afanye?
achukue simu,
Si ati sina, niko nayo.
Achukue simu.
aingie kwa simu, atransfer pesa hiyo peke yake.
Hutaki kutoka.
Tulia.
Ni kitu ambayo inawezekana saizi, lakini yeye anafanya mambo inakuwa ngumu.
Mama, hadi unihurumie, niko na headache, mimi nafaa
Aingie kwa M-Pesa, atoe pesa, atume.
Ako na pesa, ako na pesa, yes.
kunipeleka hosi.
Mimi siwezi
Unatuma 208,000.
Hakuna.
200,000, 800, 8,600.
200, 8,600. Hizo ndio pesa nahitaji.
Oh.
Hakuna. Kama utachukua 150 ni sawa, hata nimeongeza ongeza.
Hizo ndio.
Hapana.
Si nilikuwa nimekwambia ndakupea ngiri 100.
Mam, please.
Nakataa.
Saa hii nimekubali.
Fanya tu mam, niende hosi, mimi naumwa na kichwa.
Si unasikia hata mimi nimewaongeza. Si unasikia nawapatia 150.
Hapana mam. Tumalize tu tuende.
Unajua mtoto yangu
Mama, hata naenda kulipa
Nawapatia 150 hata
Hebu tulia,
baadaye.
mkubali.
tulia.
angekuwa anasema hana pesa na ni kweli hana, ningekubali.
Naweza kupea yote.
Lakini ako na pesa.
Ningekubali kama mtu mzima.
Ati ako na pesa.
Lakini nimeongeza.
Ako na pesa.
Mam, please.
Ako
Umeongeza aje?
Unajua sitaki nikuacha
nazo.
Daktari hutaki kunisikia.
hapa.
Si unasikia nimeongeza imefika 150. Mbona wasikubali?
Ah, lazima utoe yote.
Tuna bageni
Hapana, siwezi
Mam, please, nipe simu
uhai hapa.
kutoa pesa
yako mama.
Unajua tuna bageni uhai hapa.
yote.
Tuna bageni uhai hapa.
Mam, nipe simu nilipe
Ingekuwa ni watoto wako
Ah,
tuende.
walifanyia hivyo ungesikia vizuri.
Mi naumwa na kichwa hadi.
tulia mama, tulia.
Ah, mimi nasikia vibaya.
Tulia tu.
Eh.
Hapana, lipa pesa tuende.
Tulia, hao watu wananipeleka vibaya. Hakuna vile naweza walipa.
Ah, ah. Mi nataka niende hosi mam, naumwa na kichwa.
Hapana. Ah ah. Ah, mama.
Unadhani
Nataka pesa zangu.
Mama, ingekuwa ni mtoto wako amefanywa hivyo ungefanya nini?
Ah ah, wacha.
Nataka pesa zangu.
Acha nikumuulize tu kwa uzuri.
Yeah, hebu simama hivi vizuri.
Mama, ingekuwa ni mtoto wako Lorin.
mam, lipa pesa tuende. Mimi nitakuacha
Ah ah.
Ingekuwa ni mtoto wako ungefanya nini?
saa hii. Lipa pesa tuende.
Tulia, tulia
Ah, mimi
Mtoto wako
mama, tulia, tulia
naenda.
ametekwa nyara.
mama.
Mm. Ingekuwa ni mtoto wako
Ungefanya nini?
Sipolipa sasa ni shauri yako mam.
ametekwa nyara, ingekuwa aje daktari? Si hiyo ni mbaya.
Hakuna
Unajua
Lipa pesa tuende.
anatekwa nyara na nani?
sitaki kumfanyia kitu kwa sababu naogopa, yani namheshimu tu na naheshimu mtoto yangu kama mtoto yangu.
Hakuna mtu anaweza teka mtoto wangu.
Unatuchokesha, toa pesa yangu.
Mimi hata ndiye nasikia nimechoka kabisa kunieka hapa maneno ya ujinga yenye hata haina
Mama, kuna
Oh, mpaka umeanza madharau.
mwelekeo.
Umeanza matusi.
Haina hata mwelekeo hii maneno
Si niliwaambia huyu mama ako na
dawa ya deni ni
mnanieka hapa.
madharau.
kulipa mam, lipa deni tuende.
Ai.
Niliwaambia huyu mama ako na mang'aa.
Ah, mama aki mi nakuacha.
Mimi hata nasikia kutoka kwa hii
Ukiona naondoka hapa sasa
Cheki,
mkutano yenu. Si
ujue mimi
unajua huyu.
nimekuongeza mpaka 150 bado hutaki kukubali.
naenda na utanipata hata kwa simu.
Kwanza vile unaanza
Ubaya yangu nikinyamaza
Unataka nini wewe?
matusi.
Hebu tulia, tulia.
Mama, ujue natoka hapa na utanipata kwa simu juu sasa mimi sitaki
au jui chenye nafikiria.
Umesikia mtoto wako vile anasema?
shida tena.
Ukiniona nimenyamaza, tafadhali nikinyamaza, tafadhali tafadhali nikinyamaza.
Mimi mam, toa tu tuende.
Yeah.
Mm.
Mam, mi naenda.
Mama, nikinyamaza
Mi naenda.
Mm.
Ah ah, ah ah, Lorin.
Tulia. Mm.
Mi naenda.
utatamani niongee lakini sitaongea.
Mimi na niko mgonjwa hadi.
Mm.
Nikinyamaza mama.
Mm.
Mama, nikinyamaza utatamani niongee na
Mm.
Ah ah.
sitaongea.
Unajua mama tulimemsumbua na anafaa kutravel kupeleka watoto wake nyumbani.
Na si nimempatia 150.
Ona.
Bado
Kwa nini
Siwezi kubali.
itoshi.
asichukue hiyo 150?
Unatoa yote.
Na utanipata kwa simu nikitoka hapa mama.
Hapana, natoa yote kwa nini? Hata angekubali basi nimpee hiyo nusu
Mm.
tubaki tukitafuta hiyo ingine. Mimi hapana.
Unatafuta nini mama? Uko na pesa, maliza tuende.
Si umesema pesa iko?
Mimi sitaki kufurutana na
Ni ya kazi zingine.
Wewe uwekange pesa yako, mama yako ndiye
watu tena.
Si umesema pesa
anaweka pesa.
Ni ya kazi zingine.
iko?
Ah, unajua sijatembea na yangu iko kwa bank na simu yangu haiko haina hiyo mobile banking.
Mm.
Eh.
Mama amesema vizuri ako na pesa.
Unajua
Unajua daktari amesema tulipe yote hapa.
Si ati sina, niko nayo lakini simlipi yote.
Sababu sasa unajua sio wewe. Eh.
Unajua hata angekuwa na pesa sio ndiye angekuwa anatoa pesa.
Oh. Mm.
Ni mama nadai.
Oh, ni mama.
Na hata angetuma
Eh.
Na si basi wakubali nusu 150.
ningerudisha.
Hata si nusu, ni 3/4 hiyo.
Sasa wewe juu unasumbua.
Mama accept twende.
Mimi
Mama
Hadi nauma.
Basi
nimekasirika sana.
nikinyamaza.
kama hata uchukue hiyo 150 utatoka bure.
Mama nikinyamaza.
Hata hiyo 150 sikupatii.
Mama nikinyamaza.
Umesikia vile anasema?
Mama, unajua unaendelea
Nikinyamaza utatamani
Umesikia?
Hata hiyo 150
niongee.
Hebu ongea na daktari.
unarefusha hii kesi tungekuwa
nawapea wataacha.
Unajua mimi sitaki kufanyiwa kitu mbaya.
tumemaliza.
Ongea na daktari.
Wewe ni mama.
Mimi sitaki
Mm.
Daktari unasema aje?
nikuongelesha vibaya.
Nikinyamaza atatamani niongee na sitaongea.
Hapana daktari. Ongea na huyu mama
Nikinyamaza.
Mm.
Mm.
nimpatie pesa 150.
Mm.
Mm.
Wacha nimuulize swali. Mama, uko na pesa ngapi sasa kwa account? Kwa cooperative.
Pesa niko nayo kwa account.
Ngapi?
Lakini hiyo pesa si ya kulipa madeni.
Mm.
Mm.
Ni ya kazi gani?
Angekubali tu Hiyo pesa yenye alitupatia hata tulitumia. Si hao watoto wake wamekuwa wakikula.
Ukikula wapi na umekuwa mkiwatesa?
Wamekuwa hata kama lakini si walikuwa wanakula.
Mimi naomba tu mam, naomba tu
Hata kama walikuwa wanakula kidogo.
Jibu swali, uko na pesa ngapi kwa account?
Niko na ngiri mia tano.
Lipa pesa tuende.
Uko na ngiri 500?
Unasikia?
Pesa Mimi nakupea
Naomba unipe pesa yangu.
Lipa tuende.
150. Na hata
Tupeane pesa.
Daktari.
nimeongeza mwisho.
Hapo sasa hapo sasa itabidi sasa nimwachie uwanja afanye chenye anataka.
Lipa mam, nasikia hata niko na kifua.
Kila nyamaza.
Wewe nyamaza.
Daktari unasema aje sasa?
Nataka achukue simu atume, akitaka atume nusu, akitaka atume yote, wacha atume. Hapo sasa ndiye atajua mimi nani.
Kwa simu tume pesa.
Utakubali hiyo 150?
Unajua ukibomboleza mtu anaona wewe ni mjinga.
After hata hakuna mahali tumeandikana niko na deni yako wewe.
Sasa mama, nataka hivi, chukua simu utume pesa.
Mam, daktari anaweza kufanyia kitu mbaya, na mimi siko hapa kuja kukutoa kwa kitanda nikikupeleka nje kwa kifuli.
Ukitaka utume yote, ukitaka utume nusu. Ukitaka utume hata 100,000.
Mimi siwezi.
Unasikia?
Mam, mimi natoka hapa na ujue mimi utanipata. Mimi I am
Unasema nini?
Unasikia mtoto vile anaongea?
going to look for my life. Nakuacha. Mam, mbona unakaa kichwa ngumu na unajua kweli nikukwambianga sikudanganyi? Mimi nishai kudanganya.
Unajua mimi nitatoka hii mkutano wenu.
Si utoke basi mam.
Enda mahali lazima urudishe pesa. Huyu apeleke watoto wake ushago.
Masaa inaenda.
Mama, nimekuambia hivi.
Basi ukubali hiyo 150.
Masaa inaenda.
Hata kama hiyo 150 ndio utapeleka nao watoto ushago.
Wacha nimuongeleshe. Wacha nimuongeleshe.
Ukirudi nitakuwa nimepata hiyo.
Ongelesha daktari, niko na uchungu sana.
Nataka uchukue simu. Nataka uchukue simu utume pesa.
Simu ndio hii. Namtumia nusu siwezi.
Ukitaka utume yote, ukitaka utume kuota, ukitaka utume a half, ukitaka utume yoyote, nataka utume. Sasa ukishatuma ndio ndajua enyewe umekubali cha chenye unatuma.
Mary, hebu nipatie hiyo simu nitumiwe pesa hapo. Patie nitumiwe
Nakutumia nusu.
Sasa nusu.
pesa, pesa yetu yote inatumwa.
Wewe unataka punishment ndio utoe pesa.
Basi hata hiyo nusu siwatumii.
Mimi siwezi chukua nusu. Hebu tuma.
Mama, acha kuwa kichwa ngumu.
Wacha atume nione.
Mimi nakuacha hapa ukung'ang'ana na
Akishatuma nione message hapo ndio atajua.
Nitumie pesa na niko na simu.
kesi yako.
Nakutumia nusu utakubali?
Daktari, hebu sikia huyu mama vile anaongea.
Enda tuma.
Mupe namba atume.
Wacha nikutumie hiyo nusu. Nipe namba
Akituma nusu ndio atajua sasa hapo mambo si mzuri.
Akituma nusu ndio atajua.
Atakuwa amefika mahali napenda na penye si mimi sipendi.
0727.
Siseme, mpe aweke. Weka. Toa wewe kwa akaunti sikuje pesa utume.
Shika.
Alafu transfer ukitumiwa, sawa?
Mara hiyo hiyo.
Tuma.
Naleta jina gani?
Justina.
200,000, 8,600.
200,000, 8,600.
Kama si hiyo mniachie sasa.
Angalia nimekutumia
Hata kama siku nimekuja kufanya kitu mbaya leo itabidi sasa.
Siwezi kutoa pesa yote.
Ametuma 150.
150,000. Hebu nione.
150.
We sasa hii ni kazi gani?
Imebaki 58 600.
Mimi nimesema hiyo ndio
58,600. Daktari sasa
58 600.
hapa sasa haki lazima itendeke. Mara ya mwisho.
Mimi sitaki ufanyiwe kitu mbaya na nimekuomba sana.
Rorini, hebu twende.
Mimi Mi siendi na wewe kama ulipi pesa.
Twende.
Mi naenda, tunaenda separate ways.
Tunaenda. Separate ways na nani?
Transfer hii pesa kwanza.
Imefikia hapo huwezi ambiwa na mama yako usikie.
Sasa Jumaa munisikii pia. Si hata I'm a grown up too.
So daktari, itabidi tuchukue hatua sasa. Juu unajua lazima tusimamie haki, kila mtu apate haki yake. Si ndio?
Hiyo pesa yangu nataka.
Aya, rudisha basi hiyo 150 yangu.
Mimi naenda basi mam, ujue.
Ndio mkifanya hizo haki zenu nikuwa na pesa yangu.
Wewe una heshima.
Mama, lipa pesa tuende. Mimi nakuacha ujue.
Wewe una heshima kama mtoto wako ameshanyenyekea. Wewe una
Mama amemaliza nataka kuenda.
Daktari, mimi nimejaribu, lakini mama
Mama amemaliza nataka kuenda, si ndio?
Unasemaje daktari?
Mama, tusalamie basi ukienda, tusalamie tufunge
Tusalimie
Mimi naenda siwasalimii na wasalimia.
mkutano.
Salimie tu ukienda basi.
Tusalamie mkutano ishe.
Mimi hata sina masaa ya kuwasalimia.
Ujue mimi nakuacha
Tumeshukuru sana.
Salimia nini?
mimi.
Tumeshukuru kwa pesa zako.
Daktari, mimi nimefanya penye mimi nilikuwa naweza.
Naomba tu tusalamie tukienda, alafu tutakutana siku ingine.
Ndio.
Tusalamie ukienda, simu mkutano imeisha. Ameshatuma pesa, si ndio? Haina shida.
Mimi kwanza wewe hata sikuamini siwezi
Hata kama hataki kutusalimia.
Kama hataki kusalamia pia sauti
kukusalimia.
Kama hataki kutusalimia, unajua venye unafanya daktari.
yangu. Haina shida.
Amesema hawezi tusalimia.